Ripoti za ongezeko la ajali barabarani zinazidi kuibuka kila kuchao. Vera Alberta na taarifa ya ajali ya hivi punde ambayo ilisababisha watu watatu kufariki katika kaunti ya Trans Nzoia.
Watu watatu wameaga dunia kwenye ajali mbaya ya barabara iliyohusisha pikipiki na matatu moja zilizogongana ana kwa ana kwenye barabara kuu ya Sibanga Moi's Bridge, kaunti ya Trans Nzoia.
Pumps yenye iliwekwa haijawekwa alama. Mtu mgeni hawezi jua kuna pump hapa. Kwa hivyo maisha mengi yamepotezwa kwa hiyo barabara.
Walioshuhudia ajali hiyo wanasema kuwa dereva wa matatu hiyo alijaribu kukwepa shimo lililokuwa katikati ya barabara alipogongana na pikipiki iliyokuwa ikitoka upande mwingine.
Ajali imetokea hapa, gari ilikuwa inatoka upande wa maili 8 na pikipiki inatoka upande wa Moi's Bridge. Hasa ikawa vijana wako kwa pikipiki, hiyo gari ikakwepa shimo na ikagonga pikipiki.
Barabara hii ina mashimo zaidi, maana yule jamaa wa gari kama hakungekuwa na shimo angekuwa katika mkono wake.
Kamanda wa polisi kaunti ndogo ya Cherangany, Okumu Dulo, amethibitisha kutokea kwa ajali hiyo ambapo amewataka madereva kuwa makini msimu wa sherehe za Krismasi na mwaka mpya.
Napenda kuchukua hii fursa kuonya madereva ya pikipiki na hata magari wawe waangalifu sana wakati huu wa Krismasi, waendeshe gari kwa makini na pia wasiendeshe gari kwa kazi. Hapo mahali ilikuwa na pothole, tunaomba KeRRA, kwa sababu barabara ni ya KeRRA, wajaze hizo potholes ili wananchi wasipate shida kama hii ya leo.
Hata hivyo, uongozi wa eneo hilo ukiongozwa na mbunge wake Patrick Simiyu umetoa wito kwa mamlaka ya ujenzi wa barabara ikishirikiana na NTSA kuweka alama kwenye barabara hiyo ili kusaidia kudhibiti ongezeko wa ajali za mara kwa mara.
Posts ambazo ziliwekwa hazionekani. Hiyo barabara ni mpya, magari yanaenda kwa kasi sana. So area ya kama area ya pumps inatakana iangaliwe tena, signpost ziwekwe vizuri. Na pia ninaomba wakati wa Krismasi inakuwa na mambo mengi, naomba wenye wanatumia hii barabara, ni barabara mpya na iko na lami, tafadhali chunga hali yako ya maisha yako.
Vera Alberta, TV47.